Ishu natembea na ule uelewa wetu, ili pia na nyinyi mnapojibu hoja mujibu kitaalamu vile ambavyo inapaswa. Usiseme tu hiyo sio najisi. Ina jambo. Haya, 2:16 tusome. 1, 2, 3. Basi asiwahukumu ninyi kwa habari ya nini? Kwa habari ya vyakula na nini? Na vinywaji, na kwa sababu ya sikukuu, na kwa sababu ya nini? Au saa. Basi mtu asiwahukumu. Haya, wasiosali Sabato wanakosea hawakosei? Msijifanye nyinyi kama sio wa Sabato, mnajua sana majibu yake. Nimeuliza wanaosali Jumapili, Ijumaa wanakosea hawakosei? Mnawahukumu eti? Biblia imesemaje? Na nyinyi mnahukumu au vipi? Fungu lina maana gani? Maana mnawahukumu wenzenu sasa. Fungu lina maana gani? Maana amesema basi msiwahukumu. Aha, daktari amejibu. Nataka nimalizane kesho nijibu zile hoja za mwanamke asiseme kanisani. Kuna vitu lazima kesho nivimalizie. Unahisi fungu lina nini?
Asante. Kwa namna ninavyolifahamu mimi, kuna wakati fulani uliwahi kusema kwamba sisi sio Wasukuma wa Adventista bali ni Waadventista Wasukuma. Yaani kwamba kuna wakati tunatanguliza sana kanuni na taratibu za dini kuliko kumtanguliza Kristo. Maana ukisoma hapa mafungu ya juu juu yanaeleza Kristo alivyokuwa msalabani na nini kinamaanisha kuwa nini, kuwa Mkristo. Kwa hiyo mimi ninavyoelewa ni hivyo kwamba Sabato ama vyakula ndio unaweza usivile, lakini kama Kristo, yani Kristo ndio kiini cha kila kitu katika nani. Hata utunzaji wa Sabato unaweza ukatunza Sabato, lakini kama Kristo yuko ndani mwako, kama Kristo yuko ndani, utafanya tu kama itikadi na sheria tu za nani.
Okay. Sawa, nimeona mikono michache hapa, niipitie. Nianze na mzee. Unafikiri ni nini hasa?
Mimi ninafikiri hivi, kwenye ile sentence ukisoma kwa Kiingereza amesema Sabbath day, alafu ile Sabato iliyoandikwa kwa herufi ndogo. Kwa hiyo wale Wayahudi au tuseme wale Waisraeli walipokuwa walikuwa na Sabato, kwa sababu Sabato si ni rest, walikuwa na Sabato zao. Lakini sisi tunachoona ni ulichosema wanakosea, tunadiri na Sabato ya uumbaji. Siku sitafanya kazi, ya saba pumzika. Hizi ni zingine.
Sabato wameanza kuchangamka. Okay. Nimeona mkono hapa kwa kijana mmoja anaitwa mtoto wa Afrika.
Au ukisoma Ezekieli 45 mstari wa 17, kuna mambo ambayo yameorodheshwa pale ambayo hatutaki kuwahukumu watu. Kuna hizo sabato zimetajwa pale, sabato za miezi, kwamba labda mnafanya vitu fulani ndani ya miezi 6, alafu mwezi wa 7 mnafanyaje? Mnapumzika. Hiyo nayo ilikuwa ni sabato. Kuna sabato nyingine labda unafanya shughuli ya kilimo kwa miaka 6, alafu mwaka wa 7 shamba unalipumzisha. Hizo ndizo sabato ambazo zinazungumziwa pale ambazo hatutakiwi kuwahukumu watu kwazo.
Wananzengo, Bwana asifiwe. Sawa. Sasa nishukuru sana kwa michango, na nataka nimalize, muda umenikimbia. Kwani pale juu ameanzaje? Kabla ya 16 Paulo ameanzaje? Na mfahamu Paulo alikuwa anadili na ishu tatu kubwa. Sema ishu tatu. Sema ishu tatu. Ishu ya kwanza aliyokuwa anadili nayo ni kutahiri.
Vodacom, miaka 25 ya kuwaunganisha Watanzania. Tupo nawe tena na tena.
Ndogo. Yaani ukitahiriwa we una qualify, maana umefanyiwa, umeshatoa damu. Ukitoa damu wewe una kafara tayari. Hiyo ilikuwa ni ya maana sana. Ikitoka circumcision ilikuwa inafuata kafara sasa zingine za wanyama. Nataka waendelee na Pasaka, ukiwaambia wanasema Biblia inasema msituhukumu, tuacheni na Pasaka yetu. Huo ni mtazamo, na wamekwenda mbali. Sasa ndio yule kijana nimempenda, amesoma Ezekiel. Kwa nini? Someni 15:4. Nataka nimalize Warumi. Warumi 15:4. Biblia inasemaje? Ili mupate Biblia huwezi ukachukua tu kwa kipande. Kuna historia, kuna connection. 15:4. Kitabu ni Warumi. Biblia inasemaje? Hebu someni tena wote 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 15:4, kila mtu asome 1 2 3. Ukifuatilia maneno hayo anayoyasema yaliyotangulia kuandikwa, ukisoma vizuri kwenye lugha yake ya awali na wasomi, hayo ni Agano la Kale yaliyotangulia ya Agano la. Kuna baadhi ya mambo hutaelewana nayo mpaka umerudi kwenye Agano la Kale. Wale wanaosema Agano la Kale liliishwa na wakati, ila wakitaka kukusanya zaka kanisani kwao wanasoma Malaki. Utasema basi leteni. Unajua kuna ujanja mwingi sana. Utasikia hamna, hilo liliishiwa na wakati, ila sasa Bwana anasema leteni. Pastor yuko busy, utasikia wana wa Israeli usijali, akina Danieli wanatajwa, lakini ikifika hapo utasema hilo lilienda. Ukisoma Ezekieli 45:17, ukisoma 28:10, 9 na 10, kitabu cha Hesabu, ndipo utakapopata sadaka hizo zinazosema tusihukumu, maana Yesu ameshakuja. Kwa kila sabato, sema kila sabato ya siku ya saba, makuhani walikuwa wanatoa sadaka za wanyama na maelezo yapo. Naomba mtu mmoja asome Hesabu 2:28, 9 na 10. Nataka nimalize, alafu nijenge hoja nitoke tu hapa, maana muda haututoshi. Hesabu 28:9 na 10, uone hoja za msingi. Kwa sio swala la vinywaji si nini Coca-Cola. 28:9, 10, Biblia inasemaje? Inasema tena katika siku ya Sabato watasongezwa wanakondoo wawili waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu, sawa sawa, ya unga, sawa, ya vinywaji. Hizi ni sadaka. Endelea. Kwa hiyo kulikuwa na ndio maana pasa wakati ninazungumza wasomi wanasema wanaosema ni ya mwaka ni sawa, hata wakitulazimisha iwe hii, hata kama mzee umesema kuna esi ndogo, hata wakitulazimisha ya wiki, neno lililotumika kwa sababu hilo neno kwenye Kigiriki halipo, linasema ni part of.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnaelewa ninachokisema hapa? Unaposoma Biblia, kwa hiyo kesho, kwa sababu siku ya mwisho, nitamalizia kipengele moja ya migogoro iliyopo kanisani. Utashangaa mtu anasema imeandikwa wanawake na wanyamaze kimya. Hivi ni wanawake hawa wa kwako unaowajua? Na ndivyo Biblia ilivyokusudia, na ndiyo muktadha ulivyo. Na kunyamaza kimya ni kufanyaje? Kwa hiyo nitajaribu tusome, na kama nitapata hoja kadhaa kadhaa ambazo zinaonekana kuwa tata niziongeze hapo. Utashangaa mtu anasema mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo. Mvinyo ana utafsiri anavyojua yeye. Salimianeni kwa busu takatifu. Busu takatifu ni nini? We unalo la kwenye mipera? Sio hilo. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu. We ni mwema tena ni mwaminifu. Asante kwa sababu unatufundisha namna ya kutembea na kuelewa. Na hivyo Baba, endelea kutuhudumia. Tushikilie kwa mkono wa huruma ili uwe pamoja na sisi. Bariki makambi haya ya Nyahanga. Bariki wahudumu wenzangu. Bwana, chukua utukufu we mwenyewe katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tukutane kesho.